Gilly Bonny Online TV.
Tufuatilie Facebook at Gilly Bonny TV pamoja na Instagram at Gilly Bonny TV. Jeshi la Polisi mkoani Dodoma limeweka wazi sababu ya kumshikilia mratibu wa uhamasishaji wa Baraza la Vijana Chadema Bavicha Twaha Mwaipaya. Mwaipaya alifikishwa Dodoma na jeshi la polisi baada ya kukamatwa akiwa Msamvu mkoani Morogoro Juni 30 mwaka 2022. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno amesema Mwaipaya alikamatwa kwa sababu za matumizi mabaya ya mtandao ambayo yalisababisha taharuki kwa wananchi. Amesema Mwaipaya alichapisha taarifa za uongo kupitia mtandao wake wa Twitter huku kupata Amesema Mwaipaya alichapisha taarifa za uongo kupitia mtandao wake wa Twitter kuhusu kupanda kwa bei za umeme, hali ya kuwa yeye si msemaji wa shirika la umeme au msemaji wa serikali. Twaha Mwaipaya alikamatwa na akaendelea na Twaha Mwaipaya tulimkamata na kuendelea na uchunguzi na muda wowote tunatarajia kumfikisha mahakamani kwa kosa la kutoa taarifa za uongo katika ukurasa wake wa Twitter. Yeye sio msemaji wa serikali. Serikali ina taratibu zake za kutoa taarifa zake rasmi. Msemaji wa serikali yupo, na kama ni TANESCO ambao wao wana mamlaka kutoa bei halisi za umeme, alisema Kamanda Otieno na kuongeza kwa namna hiyo, yeye sio msemaji wa serikali. Serikali ina taratibu zake za kutoa taarifa zake rasmi. Msemaji wa serikali yupo, na kama ni TANESCO ambao wao wana mamlaka kutoa bei halisi za umeme, amesema Kamanda Otieno na kuongeza, lakini yeye kwa kutumia utaratibu ambao anaona unafaa alizua taharuki kuwa serikali imepandisha bei za umeme. Otieno aliyasema hayo. Mwaipaya ambaye alikamatwa Juni 30 mwaka 2022 aliachiwa kwa dhamana siku ya Jumanne Julai 5 mwaka huu baada ya kushikiliwa na jeshi la polisi kwa siku 5.
Kuna matukio ambayo yanahusisha watuhumiwa ambao wamekuwa wakijihusisha na uhalifu mbalimbali ambao wa kutumika katika mitandao ya kijamii. Tunawashikilia watuhumiwa watatu, kwa kuwa mmoja alidhaminiwa. Kati ya watuhumiwa watatu, mmoja ambaye tumemkamata na ambao bado tunaendelea na upelelezi, tunatarajia kumfikisha mahakamani siku za karibuni, anaitwa Twaha Salim Mwaipaya. Huyu Twaha Salim Mwaipaya tulimkamata, tunaendelea na uchunguzi. Alitoa taarifa za uongo katika ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na kupanda kwa bei ya umeme. Alitoa taarifa ambazo anajua ambazo zilikuwa sio za kweli. Yeye anafahamu yeye sio msemaji wa serikali. Serikali ina utaratibu wa kutoa taarifa zake rasmi. Msemaji wa serikali yupo, na kama ni msemaji wa taasisi ya kwa maana shirika la TANESCO yupo, ambao wao ndio wana mamlaka ya kutoa bei halisi za umeme. Lakini yeye kwa kutumia utaratibu ambao aliuona unafaa, akazua taharuki kwa wananchi na kusema kwamba serikali imepandisha bei ya umeme na hivyo kuleta taharuki kwa wananchi kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini yupo mtuhumiwa mwingine ambao yeye anafahamika kwa jina la Frank Tryphon. Frank Tryphon yeye alijiwasilisha kwenye mitandao kama vile yeye ni mtumishi wa umma na akawa amedukua baadhi ya namba za simu za viongozi wa serikali na kutuma ujumbe mfupi kwa njia ya simu kwenda kwa viongozi mbalimbali wa serikali akifanya udanganyifu kwa ajili ya kujipatia pesa na akijisema kwamba yeye ni Mheshimiwa Angela Mabula. Mtuhumiwa huyu amehojiwa na amekiri kuhusika na matukio haya ya mtandaoni, kujihusisha kwamba yeye ni Angeline Mabula kwa nia ya kutaka kuwatapeli baadhi ya watu waweze kumpatia pesa. Lakini pia mwisho kabisa kuna mtuhumiwa mwingine ambao pia na yeye amejihusisha na mambo ya mitandaoni ambayo amefahamika kwa jina la Charles Benjamin Masanja. Huyu ni mkazi wa Tunduma. Kazi hii tuliifanya pamoja tukishirikiana na mikoa ya Songwe, Kagera. Yeye alijifanya kwamba ni mtumishi wa umma na amekuwa akieneza ujumbe kwa njia ya magrupu ya WhatsApp kwenda kwa wananchi kwamba akijifanya kwamba yeye ni mtumishi wa TAMISEMI na anatoa ajira kwa wale watu ambao wanataka waajiriwe kwa ajili ya kuhesabu watu wa sensa. Kwa hiyo na yeye pia tunaendelea naye, upelelezi unaendelea ili mwisho wa siku basi aweze kufikishwa mahakamani. Watuhumiwa wote hawa, huyu Tryphon pamoja na Benjamin, tumewakamata na vielelezo mbalimbali ambavyo wamekuwa wakivitumia katika Fanya utapeli kwa njia ya mtandao, ikiwepo simu mbalimbali, lakini pamoja na iPad na laptop mbalimbali ambazo wamekuwa wakizitumia. Lakini katika operation ambazo zimekuwa zikiendelea, kuna vitu ambavyo tumevikamata ambavyo vilihusika katika uvunjaji. Doria mbalimbali ambazo zimefanyika, tumeweza kufanikiwa kukamata hizi laptop 7. Kuna makosa ya uvunjaji ambayo pia yamefanyika ambayo yamepelekea tukawa tumekamata ving'amuzi vitatu vya Azam TV, lakini pia zipo televisions kama 10, lakini zipo mkoa wa Kondoa, ziko wilaya ya Kondoa, lakini zipo laptop 7 ambazo na zetu tumezikamata katika misako mbalimbali ambayo imekuwa ikiendelea hapa mkoani Dodoma. Lakini pia kuna nyaya kopa waya ambazo tumezikamata rola moja ambayo pia tulimkamata mtuhumiwa akawa akiwa na hizo rola ambazo nazo ni za wizi. Lakini pia katika misako tumeweza kukamata watuhumiwa wengine ambao walikuwa na hizo bangi pamoja na mbegu za bangi. Lakini pia katika misako tumeweza kumkamata mtuhumiwa mmoja akiwa na mazao ya misitu, hizi mbao ambao idadi yake ni milango karibu 22, akiwa amevuna bila kufuata utaratibu, akawa anasafirisha, na yeye tumemkamata. Tunaendelea na utaratibu wa kukamilisha upelelezi ili basi watuhumiwa wote hawa tuweze kuwafikisha mahakamani. Lakini kama ambavyo pia mnaona zile pikipiki ni pikipiki ambazo tumezikamata mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo niombe tu wananchi ambao wameibiwa pikipiki, wamepotelewa pikipiki zao, ziko pale pikipiki zipatazo 25 ambazo tumezikamata maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wa Dodoma, katika wilaya zetu zote hizi. Waje waziangalie pikipiki zao ambazo tumezikamata, waje wazitambue. Lakini wakiwa wanakuja waje na vielezo ambavyo vinathibitisha kwamba ile pikipiki ni yeye mwenyewe ndio mmiliki halali, ili basi aweze kupatiwa pikipiki yake. Nafahamu kwamba ameibiwa laptop yake, waje wazitambue laptop zao hizi 7 ili basi waweze kukabidhiwa. Lakini wapo wengine ambao pia waliibiwa baada ya kuvunjiwa nyumba zao, kuna vingamuzi ambao vilikuwa vimeibiwa. Zipo hizi vingamuzi vitatu vya Azam ambazo na wenyewe tumevikomboa. Kwa hiyo mtu ambaye anajua kingamuzi chake kiliibiwa aje atambue kingamuzi chake ili basi mwisho siku aweze kukabidhiwa. Tunaendelea na upelelezi basi mwisho wa siku na yeye aweze kufikishwa mahakamani. Lakini hapa ndio mazao ya misitu mbao, jumla ya milango 22 ambayo ilivunwa bila kufuata utaratibu. Mtuhumiwa tunaye na yeye tunakamilisha taratibu ili basi aweze kufikishwa mahakamani. Kama unavyoona hapa, hii bangi tulikamata wilaya ya Kondoa, na hii pia ni mbegu ya bangi ambayo ilikamata wilaya ya Kondoa wakiwa wanasafirisha kwa kutumia pikipiki. Na mbegu za bangi hizi hapa katika wilaya za mkoa wa Dodoma ambazo zimeibiwa, zingine watu waliporwa. Ni waombe wananchi wa mkoa wa Dodoma waje watambue pikipiki zao ili tuweze kuwakabidhi. Pikipiki hizi jumla ziko 25 ambazo zilikuwa zimeibiwa maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo niwaombe wananchi waje waangalie hizi pikipiki, lakini unapokuja uje na kielezo chako cha kuweza kuthibitisha kwamba pikipiki hiyo ni ya kwako na unaimiliki kihalali, ili basi mwisho wa siku tuweze kukabidhi pikipiki yako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.